Habari za wakati huu mtazamaji wa Eagle TV 1 Online, na kusalimu katika jina la Bwana.
Nasikia kilio hicho
Ni Jumapili nyingine tena yenye upako wa kifalme ndani yake, na mimi nakukaribisha basi tukapate kutazama na kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kanisa la FPCT Habari Maalum lililopo Ngaramtoni. Na leo basi mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea neno hili ni mtumishi Titus Mumo, na eneo hili ambalo limesimama katika kupata kibali mbele za Mungu. Nikwambie tu endelea kutazama Eagle TV 1 Online. Mimi ni Tenson Paul. Tuungane wote pamoja basi tukapate kusikiliza na kupata ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana.
Naona kilio cha wengi kinapanda mbinguni. Mwambie hauko hapa duniani kwa ajali, uko hapa kwa kusudi la Mungu. Amen. Nataka kuongea juu ya kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 33 na mstari wa 23 na 24. Kumbukumbu ya Torati 33 na mstari wa 23 na 24. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu ya Torati 33 mstari wa 23 na 24. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achofye mguu wake katika mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anabariki wana wa Israeli wakati alijua wakati wake wa kufa umefika. Ni vizuri kama mzazi kibibilia kubariki watoto wako siku za uzee wako. Kibibilia hata Daudi, hata Yakobo, hata Abraham walipokuwa wanaona wamefikia uzee, walianza kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa anatoa baraka kwa kila mmoja katika uzao wa Israeli. Lakini alipofika kwa Naftali akasema, Naftali uliyeshiba kibali, uliyejawa na baraka za Mungu, umiliki magharibi na kusini. Kwa hivyo ukiwa na kibali cha Mungu, kibali kinachukua baraka, kina attract baraka kutoka kwa Mungu. Alafu kibali kinakupa kumiliki. Akaambiwa, napenda tafsiri zingine za Biblia inasema uliyeshiba kibali. Biblia ya New King James Version inasema full of favor of God. Uliyeshiba kibali cha Mungu, uliyebarikiwa. Kwa hivyo kibali kinaleta baraka, lakini kibali pia kinaleta kumiliki. Miliki magharibi na kusini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaenda akamnenea Musa, akanenea mwingine anaitwa Asheri. Biblia inasema Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa watoto na akubaliwe katika ndugu zake, apate upendeleo. Tafsiri nyingine hapo inasema apate upendeleo kwa ndugu zake. Kwa hivyo kibali kinakupa upendeleo kwa ndugu zako. Kibali kinakupa upendeleo katika maisha yako. Kibali kinakupa upendeleo. Alafu anasema aliyeshiba apate upendeleo kwa ndugu zake. Alafu anasema na achofye mguu wake katika mafuta. Kwa hivyo ukiwa na kibali cha Mungu utapata upendeleo kwa kila mtu, lakini utachofya miguu yako katika mafuta. Mafuta katika Biblia inamaanisha Ndio tunaweka gari zetu mafuta, tunayaweka oil ili kuwe na friction nzuri, zising'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa kwa sababu umepata upendeleo kwa ndugu zako, miguu yako utaichovya katika mafuta, hautang'ang'ana. Ilikuwa ni maana ya Musa. Naftali, wewe utabarikiwa, lakini utamiliki kusini na magharibi, lakini kwa Asheri utapata upendeleo kwa ndugu zako. Ukipata kibali cha Mungu, na kuambia upendeleo wa Mungu utakufuata katika maisha yako, hautang'ang'ana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile kung'ang'ana, kujisema sana ili ueleweke, kuejelewa. Unakumbuka nimeambia watu wa asubuhi hapa, Mungu aliniambia, mwanangu Titus, acha kujieleza sana kwa watu, hawatakuelewa. Maana Mungu aliniambia kuna nguvu ambazo hauna. Hauna nguvu za kubadilisha mawazo ya mwanadamu anapotaka kukuwazia wewe. Atakuwazia tu unachotaka. Kwa hivyo stop explaining too much to people. Hawatakuelewa. Sijui hamnielewi ndugu zangu, hamfanyi. Mungu aliniambia stop. Wacha wakuelewa wanavyotaka kukuelewa, maana hauna nguvu ya kuzuia mawazo yao. Hauna nguvu. Watakufikiria wanavyopenda. Watakuona ni devil wanted. Watakuona hauna Mungu. Watakuona uko hivi. Stop. Nitazame mimi ambaye nina kalenda ya maisha yako katika mikono yako. Wanaokuwazia hapana. Biblia inasema ninajua mimi ni Mungu, mawazo ninayokuwazia mimi. Kwa hivyo, na ukiangalia kitabu cha Petro inasema ninashughulika sana na maisha yako. Hakuna mwanadamu anashughulika sana na maisha yako, ni Mungu peke yake. Na ukijua hivyo utaachana na watu, uanze kumtazama Mungu. Watu wanakupenda leo, kesho wanakutenga. Watu watakusifu leo, kesho watakunena vibaya. Ni Mungu pekee sijawahi akisengenya mtu. Na ndio ninapenda maombi sana, maana yoyote utakayomwambia mtu Mungu hautayasikia. Lakini ukimwambia mtu, ukisema ni rafiki yako wa karibu, kila mtu ana rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo utakachoniambia ukifikiri mimi ni rafiki yako wa karibu, nina mwingine wa karibu zaidi, na kuna mwingine wa karibu zaidi, na kuna mwingine wa... Kwa hivyo itaenda karibu zaidi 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 ikufikie. Kila mtu ana wa kwake wa zaidi. Nikifikiria mchungaji Kabaya ndiye wa kwangu wa zaidi, ana mke wake wa zaidi kuliko mimi. Ndio Mungu aliniambia nyamaza. Adui anayekupiga vizuri ni anayekujua vizuri. Mtu ambaye akujui hawezi kukupiga, maana atakupigaje hakuelewi. Ni yule uliyemtobolea siri ndiye anatumia hizo siri zako kukupiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Unapompiga, nikiangalia huyu mtumishi nikimpiga kibao pa na anyamaze, siwezi kurudia mara ya pili, kwa sababu sijui anafikiria nini. Itanipa shida sana kuanza na afanye kibaya zaidi, aondoke aniache, itamuumiza. Lakini nikianza kumwambia utaniona, ni mimi umenipiga kibao hivyo, ni mimi ulinifanya hivyo, sasa vita vinakuja. Kuna wengine hapa amuendelee.
Waambie kwamba unaenda Marekani. Nyamaza uende Marekani, ukitoka Marekani uje kushuhudia. Akasema mchungaji, wewe unanionea wivu, nitasimama. Nikamwambia usisimame, nyamaza. Hata mnaonisikiliza najua hii sitakuwa nataja tu, lakini mnanisikiliza kwenye redio. Nikamwambia nyamaza, usiseme. Tukiwa kwenye ibada, kongamano imefurika hivi, huyo mbele akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nimekatazwa na watumishi kusema, lakini nimeona niseme. Akasema nimepata scholarship, kwa hivyo baada ya wiki 2 nitaenda Marekani, nitasoma, nitasoma, nitafanya hivi. Akakaa chini akapigiwa makofi, maana si watu wanataka prouds of men, wanataka sifa za wanadamu. Baada ya hiyo wiki ambao alikuwa aondoke, akatumiwa barua inasema, we regret to announce to you that the scholarship it is cut off because of unavoidable circumstances. Mpaka leo yuko kijijini. Kwa hivyo nilichomwambia, maana kuna vitu vinaitwa law za wanadamu. Unaposimama ukusema, anakuangalia hivi, anakufinya, nasema nini wewe? Basi hakuna mchawi kama huyo. Kuna wengine hamuendelei kwa sababu mdomo. Mdomo. Kabla hujaolewa umeshatangaza kwa Facebook uchumba. Umeshapiga picha na mchumba wako. Kabla biashara haijatanua vizuri umeanza kuirusha kwa Facebook. Turudi kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kibali ni nini ndugu zangu? Kibali is gaining approval, acceptance. Gaining approval ni kupokea kukubalika au kukubalika au special benefits or blessings from God. Ni mahali unakubalika na Mungu au kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia rahisi ya kibali tunaweza kusema kibali ni kupata baraka kutoka kwa Mungu ambazo hauwezi kujua zimetoka wapi, lakini unaweza kusema kabisa zimetoka katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You can see divine favor is blessing from God that you do not deserve. Ni baraka kutoka kwa Mungu ambazo hauhitaji. Watu wakikuangalia haustahili. Hizo baraka haustahili, lakini unazipata kutoka kwa Mungu pekee. Watu wakikuangalia hivyo haustahili kuendesha gari, haustahili mtu mazuri, haustahili maisha mazuri, lakini Mungu anakupa hata kama hustahili. Kuna watu leo watapewa vitu ambavyo hawastahili. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa, haustahili machoni pa watu, lakini wacha nikwambie, Donald Trump hakustahili cheo cha rais, lakini kwa kibali alipata. Kibali kinafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakusema, wanasema huyu hafai, huyu ni mjeuri, huyu ni nini, lakini kibali kinaongoza mbele yako, unapata. Utafanyaje na yeye ni rais? Bwana Yesu asifiwe. Katika kumbukumbu za wanadamu hakustahili, lakini kibali kikanena kwa ajili yake, maana ana kumcha Mungu ndani yake. Sijawahi kuona president mwingine katika Amerika ambaye anaita watu State House wachungaji waombe. Haijawahi tokea. Mungu aliangalia moyo wake akaona unafaa. Kwa sababu anavyokuangalia Mungu sivyo wanadamu wanavyokuangalia. Mungu anakuangalia tofauti. Watu wanakuona hapa, Mungu anakuona hapa. Na ndio alimwambia Samueli, Wacha kuangalia yule mtoto wa kwanza ukasema huyu ndiye mfalme. Shida yenu wanadamu, mnaangalia nje, mimi naangalia ndani. Kuanzia leo, kama unataka Mungu akuinue, acha kutafsiri watu na nje. Leo utaniona sifai, usiku nalala madhabahuni mbele za Mungu, asubuhi nimesamehewa dhambi. Kwa hivyo wewe unanijaji na jana, Mungu ananiona mtakatifu leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya kibali cha Mungu. Kibali kinaweza kukupeleka ambapo wanadamu hawawezi kukupeleka. Tunasema favor is very important in our lives because it is the engineer of a great future. Mungu akitaka uwe na maisha mazuri, anaachilia kibali kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the master key to a world of fulfillment. Ndio funguo ambayo inafungua funguo zote, kufuli zote katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika Biblia ambao walipata kibali mbele za Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 8. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 inasema, na Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Hiyo ni Mwanzo 6:8. Mwanzo 6:8 inasema, na Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Nchi yote, hata Mungu alikuwa anagairi kwa nini aliumba mwanadamu, lakini mtu mmoja anaitwa Nuhu akapata kibali mbele za Mungu akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine Mungu ameniambia, Titus, ninakupenda kiwango cha hata kama ilikuwa ni wewe, ungekuwa ni wewe dunia hii, bado ningekufa kwa ajili yako. Sikukufa kwa ajili ya watu, nilikufa kwa ajili ya mtu. Jinsi hii Mungu aliupenda mwanadamu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili amwaminiaye, sio wamwaminiaye, amwaminiaye, singular. Kwa hivyo Mungu anakuangalia katika personal level. Kwa hivyo ameniambia juzi, nimekupenda kiwango cha hata kama ungekuwa peke yako katika ulimwengu huu, bado ningekufa kwa ajili yako. Hivyo ndivyo wewe wa thamani machoni pa Mungu. Wewe ni wa thamani sana katika macho ya Mungu. Acha kujiangalia. Na juzi Mungu akaniambia, wacha kujilinganisha na wanadamu, jilinganishe na mimi. Maana ukijilinganisha na mimi, hakuna yeyote mwingine atalinganisha na wewe. Ubaya wetu sisi tunaangalia mkurugenzi, tunataka kuwa kama mkurugenzi. Tunaangalia mama mkurugenzi, tunataka kuwa na yeye. Unataka muangalia Kapaya, unataka kuwa kama Kapaya. Unataka wiki, unaangalia huyu. Jilinganishe na Yesu. Biblia inasema kitabu cha Wafilipi, nia yenu iwe kama ya Yesu Kristo, na muwe na akili kama za Mungu aliye juu. Akili zenu zigeuzwe ziwe kama akili za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuwa na hapa, nimesema ibada ya kwanza ni mawazo hasi katika maisha yako. Unavyojifikiria ndivyo utakavyokuwa. Unapojiona ndivyo utakavyokuwa. Usifikirie mawazo hasi, usiongee hasi juu ya watu wengine. Kama unataka ufanikiwe kimaisha, leo nitahubiri lakini nafundisha. Usifikirie mawazo hasi juu yako, wala usimfikirie mwingine hasi juu. Don't complain. Don't blame. Don't give excuses. Always give solution. Usinungunike, usinyoshee vidole, usiwe mtu wa kutoa udhuru sababu sababu. Sijakuja kwa sababu, sijafanya kwa sababu, hatuendelei kwa sababu ya huyu, hatuendelei kwa sababu ya huyu. Hautaenda mbali na hayo mawazo, lakini uwe kila wakati uko pale kutoa jawabu. Unasema naona mambo ni sawa, hayako sawa, lakini tutayafanya sawa, maana ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo mnaweza kuona situation iko hivi, lakini ninayaweza yote. Ulipewa uwezo wa kuweza yote. Hata Nguvu ya kufanya ukaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe mtu wa kunyoshea vidole na kusema ni hawa, ni hawa, ni hawa. Ukinyoshea kimoja, tatu zinakuangalia wewe. Zinakuambia wewe ndio shida mara tatu. Wewe ndio shida mara tatu. Huyo sio shida. Fanya kidole hivi. Ni pointi kabisa. Ninyoshe. Nyosha, ehe. Ngapi zinakuangalia wewe? Zinakuambia wewe ndio mbaya zaidi mara tatu. Wewe. Achana na huyo unayemnyoshea. Wewe, wewe, wewe. Kwa hivyo kila siku uwe pale kutoa jawabu. Na ukiwa na mawazo kama hayo, watu watakuwa marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Nuhu akapata kibali mbele za Mungu. Biblia inasema tena Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23. Na nabii Samueli akakuwa kwa kimo na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Samueli ili aweze kukua alikuwa akiwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unahitaji kibali cha Mungu, lakini tena unahitaji kibali cha wanadamu. Kama Mungu anataka akubariki katika maisha haya, sio tu Mungu atashuka mbinguni aje kukubariki, atatumia watu. Na ndio vizuri kujifunza kukaa vizuri na wanadamu popote. Hata kama ni hawajaokoka, kaa vizuri na wewe na wao. Bwana Yesu asifiwe. Pale kijijini wacha uwe ni manukato nzuri mbele za watu. Wakisema nionyesheni aliyeokoka, wanaweza wakashika mkono wakasema tunajua mama aliyeokoka hapa ni fulani. Lakini ukisikia wanauliza aliyeokoka, na huko hapo ujue kuna shida. Ukikaa na watu usijihesabie haki. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Usijihesabie haki unapokaa na watu. Usiwaone duni na wewe ndio uko juu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Warumi kwamba usijione wewe ni mtakatifu kuliko wengine. Maana sisi ni wanadamu, hatuko katika mwili huu. Na wazungu wanasema never say never. Usiseme, usiseme. Usiseme haitawahi tokea kwangu. Inawezekana ikatokea. Sijui kama naongea na mtu. Nitasema ushuhuda mmoja. Ndugu mmoja ni mtu mkubwa sana, sitasema jina lake. Alikuja akaona mzee fulani kanisani amevaa miwani. Na akakemea pepo, akamuita mbele ya watu. Akaombea pepo na akasema, mimi siwezi kuvaa miwani. Nina Mungu. Na akakemea. Kwa hivyo wote ambao wamevaa miwani kanisani wana mapepo, wakatolewa mapepo pale kwa sababu ya miwani nini nini. Haikupita muda nikakutana na yule jamaa amevaa miwani. Kamuuliza, ndugu, kumekuwaje? Kaniambia nimepata shida kidogo ya kuona. Nilipoenda daktari akaniambia nifanye nini? Sasa tusasema una mapepo au una nini? Usiseme, usiseme. Usiseme inaweza ikatokea. Kwa hivyo ninachokuambia ni nini? Mungu anapokupa kibali na neema, nyenyekea. Biblia inasema kuna mfalme mmoja hakuona watu kama ni watu. Hiyo ni dhambi kubwa ya kuona watu kama sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina mambo mengi ya kuambia, lakini ninachosema ni kwamba unahitaji kibali. Kwa hivyo Samueli alipata kibali cha Mungu. Mariamu, Luka 2:52. Luka 2:52. Malaika Gabrieli alipokuja kwa Mariamu alimsalimia akamwambia, salamu ulionewa kibali na Mungu. Salamu alionewa kibali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kinakuletea mafanikio na kubarikiwa. Angalia aya na Promotion, kuinuliwa, mafanikio na kuinuliwa. Ukifika mbele yangu soma. Maandiko yanasema hivi, 39 mstari wa 21 mpaka 23 inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote aliyofanyika umo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Kwa sababu Mungu alikuwa na Yusufu, akaenda na yeye katika gereza. Alipoenda na yeye katika gereza, Biblia inasema mkuu wa magereza Yusufu akapata kibali mbele ya mkuu wa magereza, akapandishwa cheo. Kibali kinakupandisha cheo, kinakuletea mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kibali kinafanya maadui zako wakupe utajiri wao. Nataka leo Biblia iongee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 12:36 inasema nini? Kutoka 12:36. Ni vizuri ukawa na Biblia ukawa unajisomea. Biblia inasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Haleluya. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, ilifika wakati ambao walikuwa wanaondoka. Wale waliowanyanyasa na kuwatesa, Biblia inasema Mungu akawapa upendeleo machoni pa Wamisri. Na baada ya kupata huo upendeleo, Wamisri waliwapa chochote wana wa Israeli walichotaka, alafu wakawateka nyara. Kiingereza inasema they plundered them, wakachukua kila kitu kwao. Kibali kinakufanya maadui zako wakupe unachotaka, wakupe wanachotaka, wakubariki, wakufanye hiki, wakufanye hivi. Hawakubarikiwa kwa sababu nyingine na Wamisri, walibarikiwa kwa sababu ya kibali. Nasema leo ukiondoka hapo utaondoka na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kibali kitakufanya uinuliwe kama Yusufu, upate mafanikio, lakini hicho kibali kitafanya maadui zako wote waanze kukutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, kibali kinakuletea heshima mbele za maadui zako. Kibali kinaleta heshima. Kwa sababu ya kibali unapata heshima kwa ajili ya maadui zako, mbele ya maadui zako. Kutoka 11:3. Kutoka 11:3. Kutoka 11:3. Sikiliza vile Biblia inasema. Bwana akawapa watu hao wa Misri, wa Israeli hao kibali machoni pa Wamisri. Haleluya. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Mungu akawapa wana wa Israeli kibali machoni pa Wamisri, lakini zaidi ya hapo kibali kikamfanya Musa kuheshimiwa. Kibali kikampa Musa kuheshimiwa katika nchi ya wale waliokuwa wanawatesa. Uhitaji vitu vingi ndugu yangu, unahitaji kibali cha Mungu. Ukiwa na kibali cha Mungu watakuheshimu tu. Watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuheshimu. Moshi, nikiwa Moshi, baada ya yale Mungu alikuwa anafanya, mmoja wa watu wakubwa serikalini kule alisikia naye akawa anaumwa, akaja haraka na gari. Akaanza kuniambia mambo vile ni mkubwa nini nini, nikamwambia unahitaji nini, akaniambia.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa tuachane na mambo ya ukuu, tuombee hiki kilichokuleta. Bwana Yesu asifiwe. Pa kitu kikatokea, sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata heshima kwa sababu ya kibali. Ukiwa na kibali hauhitaji kujisemea sana, kujieleza. Mbona hawa watu hawanielewi elewi? Kibali kitakufanya wakuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona huyu bosi anielewi elewi vile najitahidi nafanya? Umeenda mbali. Unahitaji nini? Kibali. Sema kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinaleta baraka kamili katika maisha yako. Favor attracts full blessings from God. Kibali kina attract, kinafuta baraka za Mungu katika maisha yako. Kumbukumbu ya Torati 33 na mstari wa 23 tuliosoma. Biblia inasema Naftali aliyejaa kibali na baraka za Mungu atamiliki magharibi na mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kusini, kwa sababu ya kibali cha Mungu. Kwa hivyo kibali cha Mungu kitakupa kubarikiwa. Hata wakikataa utabarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kibali cha Mungu kinakupeleka katika madhabahu ya juu ya kuonekana. Kinakupeleka katika madhabahu ya juu. Kinakuweka mahali palipoinuka. Hiyo ni tafsiri nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali cha Mungu utawekwa na Mungu mahali palipo juu. Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 21 na 22. Sikiliza vile maandiko yanasema. Samueli wa kwanza 16, 21, 22. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. 22. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwacheni Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Yule mtu wa kulisha kondoo, Mungu alipotaka asimame mbele ya wafalme, Biblia inasema Sauli mwenyewe ndiye aliyetumana akasema, Jese baba yake Daudi, sikiliza, mwache Daudi aje kunitumikia, mwache atoke kutoka malishoni aje katika ikulu, kwa sababu amepata kibali mbele zangu. Ukiwa na kibali cha Mungu, ndugu yangu, utakaa na wafalme, watanena kwa ajili. Daudi hakusema juu yake, Sauli alisema juu yake. Daudi hakujieleza, kibali kilieleza juu yake. Kwa hivyo kazi ya kibali kinanena kwa niaba ya Bwana Yesu asifiwe. Kinanena kwa niaba. Kwa hivyo kibali kinakuweka mahali pa juu palipoinuka. Kibali kinanena kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo roho, ndugu yangu, utang'ang'ana na Mungu sana. Utatamani uishi maisha ya utakatifu. Utatamani uishi maisha yasiyo ya dhambi. Utatamani umpendeze Mungu. Maana Daudi alimpendeza Mungu aliye hai. Mungu akampa kibali mbele ya watu wakubwa. Utakuwa na Mungu, una muda na Mungu sana kuliko wanadamu. Shida yako, una muda na wanadamu sana, hauna muda na Mungu wako sana. Daudi akiwa kule katika malisho, akipiga kondoo kule, akilisha kondoo za baba lake kule, alikuwa anaandika Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaimba wimbo kule. Hakuwa anajua kumbe kibali kitaongea juu yake. Hata alipompiga Goliathi akamuua, alirudi katika malisho. Watu ambao wanajua wana Mungu hawatafuti madaraka. Madaraka yanawatafuta. Kama una roho hiyo inayokusumbua, unajua kuna roho zinazotumsumbuanga, eh? Mbona sijapewa madhabahu kwa muda? Hawajui hawa watu nina kitu. Hawajui hapa na mimi nitalipuka. Wewe Una shida, una matatizo ya kimwili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na Mungu, kitalipuka. Hakiwezi kuzuilika. Kibali huongeza kanisa. Matendo ya Mitume 2:47. Matendo ya Mitume 2:47. Kibali huzidisha kanisa. Asante Roho Mtakatifu. 47 inasema hivi: wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliookolewa. Bwana Yesu asifiwe. They praised God and they were in favor with all people. Na Kiingereza inasema hivyo. They were praising God and in favor with all people. Basi kwa sababu ya hicho kibali, Mungu akazidisha kanisa. Kanisa hii tunahitaji kuomba kibali. Tukiwa na kibali cha Mungu, hatutaanza kung'ang'ana sana watu waje, watakuja tu. Biblia inasema walimsifu. Wao kazi yao ilikuwa na ndio tuna sifa baada ya hapa. Sifa na kuabudu inazidishanga, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Tutafute vitu ambavyo vinaweza kupendeza watu wote. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Mungu akawazidisha kila siku. Tulikuwa hivi, tumekuja kwa Mungu. Tumekuja. Tulikuwa tunaabudu sanamu, tumekuja, tumeacha sanamu. Hapo ndipo tunasema tumeongezeka. Na hii kanisa naiombea ifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tumalize. Kibali cha Mungu. Katika redio unasema, mchungaji, ni wakati mimi nataka nitembee na kibali cha Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo ali hai, Bwana wa majeshi.
Kurabashanta
Baba baba sakara.
sandelelebokuna labashanta.
Baba baba sakara baba.
Kama ni neno ilikuwa ya kwako njoo, kama haikuwa ya kwako kaa kule kitini, sio lazima uje.
Yes. Kibali cha Bwana. Yes. Yes, kwa jina la Yesu.
Maana huwezi kulazimisha vitu vya Mungu kuingia katika maisha ya watu. Kama unasema nilikuja ibadani na hii ndio neno ambayo ilikuwa Mungu na Mungu, katika jina la Yesu Kristo, usiangalie aliyeko kando yako, pengine yeye hahitaji hicho kitu, wewe ndio unakihitaji.
Yes. Jina la Yesu.
Unataka kibali kinaenda kwa niaba yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Unasema nimeng'ang'ana sana mimi, nimeng'ang'ana maishani, nimeng'ang'ana sana, ninajieleza sana, ninatuma CV hazipokelewi.
Oh yes.
Mungu wa majeshi, nataka kutembea na hiki kitu, nataka kutembea na wewe ulioko unanisikiliza kwenye redio, ungane na sisi hapa katika kanisa la habari maalum hapa Free Pentecostal Church Ngaramtoni, tunapoomba kwa ajili ya kibali.
Kwa jina la Yesu.
Nataka niseme tunapoachilia maombi haya, hata wewe ulioko kwenye redio unaweza ukashika redio yako, maana tutaachilia kibali cha Mungu katika maisha yako, na kuanzia leo kibali kitaongea kwa niaba yako, kibali kitakufanya using'ang'ane, kibali kitaleta uponyaji, kibali kina nguvu, kibali kina uweza, kibali kina mamlaka, kibali, kibali.
Jina la Yesu. Baba baba baba. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Unayenisikiliza katika redio, ungana na sisi hapa tunapoomba katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Kitu